Amen. Nimejibu. M3 Global Ministries. M3 Global Ministries. Amen. Hii huduma ya M3 Global Ministries inahusika na leaders equipment, yani ni kuwawezesha.
Unaweza, unatosha, unatosha. Ea, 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 ea. Ea, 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 ea. Ea, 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 ea. Ea, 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 ea. Unaweza, unatosha.
Haya, mkono juu, mikono juu, mkono juu. Alafu hebu tunyoshe mikono juu. Haya, kofi. Haya, njoo mwenyewe, usimshike, usimshike. Ah, usimshike mwenyewe, mwenyewe. Ehe, muona huyo anakuja huyo mwenye. Jamani, si kuna watu hapo wanaopiga? Basi waje mbele jamani. Yesu anakuona alafu unajua wewe. Yesu anakuona. Kofi. Kofi moja.
Moja. Kofi moja. Kofi. Kofi. Kofi moja. Kofi. Kofi moja. Kofi moja. Kofi moja. Kofi moja. Aya, kofi moja. Kofi. Kofi. Aya, asante. Asante, asante. Nataka nipate. Mwambie mwenzako mimi unashinda. Mwambie sasa, bado hujamwambia. Kofi moja. Kofi. Nani huyo? Asante sana, asante sana. Asante sana. Hebu msalimie mwenzio. Msalimie mwenzio. Msalimie tu mwenzio. Usimwogope. Kofi. Asante. Njoo huku. Wametoa ngapi hapa? Kofi. Kwa hiyo hapo nyinyi ndio mmeshangilia. Mmemaliza na vigelegele vyote. Wamenielewa, wamenielewa. Aya, kofi moja, kofi moja. Nasema ko. Ko. Moja. Unatoka.
M3 Global Ministries. M3 Global Ministries. Amen. Hii huduma ya M3 Global Ministries inahusika na leaders equipment, yani ni kuwawezesha.
Baada ya Adamu na Hawa kufukuzwa katika bustani ya Edeni, Adamu alimjua Hawa mkewe na wakazaa watoto wawili ambao ni Kaini na Abeli. Kaini alikuwa ni mlimaji wa ardhi na Abeli alikuwa mchungaji wa kondoo. Ikafika wakati wa kutoa sadaka, Kaini akatoa mazao yake ya ardhi na Abeli akatoa sehemu ndogo na wanyama wake. Sadaka ya Abeli ilipata kibali mbele za Mungu, bali sadaka ya Kaini haikukubalika. Kaini alikasirika na kumuua ndugu yake. Mungu akamao chini ya ardhi hayatakuwa mazao yake. Kaini akaondoka katika nchi akaenda kuishi katika nchi ya Nodi mbele ya bustani ya Edeni. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Sara, natokea katika kanisa la Pefa Kikuu. Na nataka nianzie hadithi yangu inatoka kwa Mwanzo 1 mstari wa pili, Mwanzo 1:2-7. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu na giza. Mungu uso wa Bwana ukatulia juu ya vilindi vya maji. Bwana akanena, na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni vyema sana, akaitenga nuru, ikawa mchana, giza ikawa usiku. Hiyo ni hadithi ya uumbaji. Hadithi yangu ya pili ni Abeli na Kaini. Hawa na Adamu walipata wana wawili ambayo ni Kaini na Abeli. Kaini alikuwa mlimaji wa ardhi. Abeli alikuwa mchunga kondoo.
Siku ya nne Mungu akasema, na liwe anga na iwe mianga katika anga ili litenge usiku na mchana. Ikawa hivyo siku ya nne. Siku ya tano Mungu akasema, majini pawepo na viumbe hai na ndege waruke angani. Siku ya sita Mungu akaumba wanyama, akaona ya kuwa ni vyema, akaumba na binadamu.
Siku ya saba Mungu alipumzika baada ya kumaliza uumbaji, akaibariki siku ya saba ambayo ni Sabato. Matunda ya miti yote, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile. Nyoka akamwambia Hawa, ukila mti wa ujuzi wa mema na mabaya hutakufa, bali utakuwa kama Mungu. Hawa naye akachukua akala, akampa na mumewe ambaye ni Adamu. Baada ya kula wakajiona wao uchi, wakajistiri na majani, wakajificha. Wakasikia sauti ya Bwana ikisema, kwa nini mmekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Mungu akamuuliza Adamu, nani kakwambia? Nani kakupa ule? Adamu akamwambia, nimepewa na huyu mwanamke uliyeniletea. Mungu akamlaani Adamu akamwambia, utakula kwa jasho lako na akamlaani Hawa, utazaa kwa uchungu. Hii inatufundisha kutii sauti ya Mungu. Hadithi yangu nyingine inatoka katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa kwanza, nayo inasema, baada ya Adamu na Hawa kufukuzwa katika bustani ya Eden, Adamu alimjua Hawa mkewe na wakazaa watoto wawili ambao ni Kaini na Abeli. Kaini alikuwa ni mlimaji wa ardhi na Abeli alikuwa mfugaji wa kondoo. Ikafika wakati wa kutoa sadaka, Kaini akatoa mazao yake.
Kuna ambaye nimemsahau? Kuna ambaye nimemsahau?
Nimekariri hadithi tatu. Ya kwanza inatoka kwenye kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 16 mpaka wa 29, naye inasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu na hodari, na katika yeye mataifa yote ya duniani watabarikiwa. Kwa maana nimejua kwamba atawaamuru wanaye pamoja na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakaondoka Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa pale kusimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu wenye haki pamoja na uovu? Huenda wakaapo wenye haki 50 mjini, hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo. Hasha, usifanye hivyo
Nilitanguliza kusema kwamba watoto wameshindana, na wanaposhindana watu lazima kuna atakayeshinda, lakini nimewasaidia kitu kimoja kwamba mfumo tunaotumia kutoa marks si rahisi mmoja kupendelewa, kwa sababu hata ikikupendelea mmoja bado hawezi kukusaidia wewe kupita, kwa sababu majaji ni watatu, na marks zinazopatikana ni marks zimetokana na maamuzi ya majaji wangapi? Watatu. Sasa basi, kile ambacho majaji walikuwa wanaangalia, moja, wanaangalia idadi ya hadithi ambazo unasimulia. Ndio mara ya kwanza, idadi ya hadithi, umehadithia hadithi ngapi? Pili, ndani. Pili, walikuwa wanaangalia spidi yako unapohadithia hadithi, una spidi kiasi gani, unatiririka kiasi gani. Hicho walikuwa wanakiangalia kama cha pili. Cha tatu walichokuwa wanaangalia ni vitendo, miondoko unapokuwa unahadithia ile hadithi yako. Mara mwingine anahadithia hadithi alafu akamwambia wewe unakuja, mimi ndimi Bwana. Yaani si kama anahadithia, ni kama tu anasoma kitu fulani. Kwa hiyo hiyo na yenyewe walikuwa wanaiangalia. Inawezekana umehadithia hadithi nzuri ndefu vyovyote vile, lakini haukuwa na miondoko inayoendana na simulizi unayosimulia. Hiyo ilikuwa ni ya pili. Lakini pia tatu ilikuwa ni kule kujiamini kwako. Haleluya. Kule kujiamini unapokuwa unasimulia hadithi. Unajua unasimulia, lakini mtu akikuangalia kama unaogopa fulani hivi, watu wakikuangalia maneno kwanza yanapotea, unayatafuta kwanza, umeshafika mbele unarudi tena kwanza nyuma, unakuja kuanza upya. Ile inaitwa lack of confidence. Yaani unakuwa haujiamini. Sawa? Haujiamini. Kwa hiyo hivyo ni vigezo ambavyo walikuwa wanaviangalia. Moja, nimesema idadi ya nini? Ya hadithi. Umehadithia hadithi ngapi? Mbili ni spidi yako unavyotiririka na hadithi yako. Tatu ni vitendo. Alafu nne ni unajiamini kiasi gani wakati unaelezea hadithi yako. Sasa WBKS wanasema wenyewe zipo zawadi kwa ajili ya washindi wale watatu wa kwanza. Amen. Mshindi wa kwanza yeye zawadi zake amepewa dazeni moja ya madaftari ya msomi. Haya hapa. Dazeni nzima. Kwanza anapewa na Biblia hii nzuri ambayo mtoto unaweza kutembea nayo kwenye begi lako, ukaenda nayo shule, si ndio? Yes, umeiona hii mpya kabisa, imeandikwa Biblia la Zobaibos, yani kwa Kilatino, si ndio? Kiingereza inaitwa the Bible. Kwa Kiswahili Biblia. Kwa lugha yako hachukui. Sawa jamani. Kwa hiyo wa kwanza ameongezewa na counter book 4. Umeona hizi eh? Counter book ngapi? Wetu ni watatu. Amen. Waliopresent ni kama 10, lakini miongoni mwa hao tumewachukua washindi watatu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza na mshindi wetu wa tatu. Sema amina. Mshindi wetu wa ngapi? Mshindi wetu wa tatu. Hebu pigeni kwanza makofi kwa ajili yake. Dorcas Justin. Haleluya. Huyu anaitwa Dorcas Justin. Mpe zawadi yake hiyo ya mtu wa tatu. Dorcas Justin amejitahidi, amesoma hadithi nyingi, si ndio? Ila spidi yake ilikuwa ndogo. Umeelewa? Yaani flow yako ilikuwa inaenda kama ina sita sita, lakini umekuwa na hadithi nyingi alafu ndefu sana, nzuri. Si ndio? Jamani, Bwana asifiwe sana. Ndefu nzuri, lakini alikuwa na sita sita, kama anatafuta maneno kama anataka kupotea kidogo, lakini mshinda Dorcas half point. Amen. Huyu anaitwa Neema Oswa. Neema Oswa.
Haleluya. Neema Oswald. Neema Oswald, ulihadisia vizuri, ila katika kuhadisia kwako unakosa vitendo. Unakosa nini? Vitendo. Yaani unakaa tu sehemu moja, hadithi ukiwa unahadisia, piga kidogo, kidogo, si ndio? Hebu piga makofi kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Mbona wa pili kupiga makofi? Mshindi wetu wa kwanza, ongeza makofi. Mshindi wetu wa kwanza anaitwa Paul Mamba. Anaitwa nani? Mshindi wetu wa kwanza anaitwa nani? Paul Mamba. Hebu sema Paul Mamba. Bwana asimame. Ameshaondoka. Amen. Okay, mshindi wetu wa kwanza tumalize anaitwa Gabriel Ibrahim. Gabriel Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Gabriel Ibrahim ameonekana kuwa mshindi wetu wa kwanza. Kama tulivyosema, inaangaliwa idadi ya hadithi, zinaangaliwa miondoko, inaangaliwa kujiamini, inaangaliwa na nini tena, na vitendo vile anavyovitumia wakati wa hadithi. Kwa hiyo Mungu awabariki wapendwa wangu, amani ya Bwana pamoja nanyi. Karibuni huku mbele tupate picha za pamoja ili tuweze kuwasubiri chakula. Njoo na cheti chako, njoo na zawadi zako mbele huku, tupate tena picha ya pamoja. Three clubbers from different clubs who were winners in this competition. We had this competition whereby kids competed about God's big storytelling, and these were our winners today. This is the first one, this is the second one, and we have the third one. So these are our winners for today. So we give God glory for their hard working and their courage to keep having so many stories with them. So we bless you for your contribution and for everything you are doing for these kids as we advance God's kingdom. God bless you all. Amen.
Mtazamaji wa channel hii ya Mkumbo OG, leo nimefika hapa kwenye sherehe ya watoto ambayo inasimamiwa na shirika ambalo linaitwa Global Children Network, kwa kifupi ni GCN. Walikuwa na sherehe leo kwa ajili ya kutimiza mwaka mmoja. Hebu fuatilia kipindi hiki ndugu mtazamaji na msikilizaji wa huduma hii, alafu utapata kujua nini ambacho kimeendelea, hoji baadhi ya watu na upate kujua nini ambacho kimeendelea. Muda huu hapa unaona kama jinsi watoto wanafurahi, na hii ni sherehe pia, na siku zote sherehe ni watu na watu ni sherehe, na watoto pia baada ya kufanya matukio mbalimbali pia wanapata chakula. Labda utoke usikie kutoka kwa mtoto mmoja wapo kati ya hawa nini ambacho kimefanyika mahali hapa na amejisikiaje, lakini pia amejifunza nini. Basi moja kwa moja, kwanza nianze na brother hapa. Brother, unaitwa nani?
Gabriel.
Gabriel. Gabriel, wewe unajifunza nini au umejifunza nini siku ya leo?
Hapa nimejifunza kuwa na ujasiri.
Kuwa na ujasiri. Zaidi ya ujasiri, kitu gani kingine ambacho pia umeweza kufanya?
Kitu ambacho nimeweza kufanya hapa ni kuwa mshindi.
Ni kuwa mshindi.
Kuwa mshindi.
Ulikuwa mshindi kwenye upande gani?
Wa hadithi.
Yeah?
Wa hadithi.
Wa hadithi. Ulihadisia hadithi gani na ilikuwa inamaanisha nini au inafundisha nini?
Kuna hadithi ambayo ilikuwa inafundisha tusifanye vitu ambavyo hatuwezi kumfikia Mungu, kama watu wa mnara Babeli ambao walikuwa wanataka kutengeneza vitu ambavyo wanaweza kumfikia Mungu, lakini walishindwa.
Asante sana. Pia hebu pia niweze kupata taarifa nyingine hapa.
Nasoma hadithi. Napenda kitabu kwenye sherehe.
Kwa hiyo vitu hivi ndivyo vimekufurahisha kwenye sherehe. Na je, wewe ulikuwa mshiriki kwenye kipande gani au kwenye matukio yapi? Au hakukuwa na matukio yoyote?
Nimeona tukio la kucheza.
Tukio la kucheza. Ulikuwa unacheza nini?
Ulikuwa unacheza nini?
Nilikuwa nacheza muziki wa Yesu.
Mziki. Mziki wa Yesu. Okay, sasa je, unawaambia nini wale watoto wengine ambao na wao wanakutazama leo hii?
Nawaambia kwamba siku nyingine tukialikwa katika kanisa na wewe wajiunge, tuwe wote,
Wajiunge wale wote.
tuwe wote.
Asante sana, asante sana. Umefika hapa kwenye tukio hili, nini ambacho umekifurahia? Sauti.
Nimefurahia kuwepo kwenye kusoma maandiko
Umefurahia kuwepo hapa? Sauti kidogo.
ya watoto, jinsi anavyosoma hadithi.
Wewe umeshiriki kwenye eneo gani kati ya vitu hivyo?
Nimeshiriki kwenye kusoma hadithi.
Kusoma. Unaitwa nani?
Naitwa Christina Gasto Feza.
Okay, Christina, una lipi la kuongea kwenye hili tukio la leo ambalo limetokea?
Kwenye hili tukio la leo ambalo limetokea, sisi ambao wamoja wapo ambao tumeshiriki lakini hatujapata zawadi, naamini kuwa bahati kila siku haijagi mara mbili, bali kama leo kama mwenzio amepata leo, naamini na wewe siku nyingine utapata. Usiwe una moyo kila siku mimi nipate, bado kuna wengine ambao hawajapata.
Okay, labda wewe ulishiriki kwenye tukio gani?
Mimi kusoma hadithi.
Ulisoma hadithi. Hiyo hadithi uliyosoma ilikuwa inahusu nini na ilikuwa inafundisha nini?
Hadithi yangu ilikuwa inahusu kuitwa kwa Ibrahim, na ilivyokuwa inafundisha kwamba tuwe tunatii sauti ya Mungu na tusiwe tunaidharau.
Basi asante sana na Mungu akubariki. Hapa pia kuna mwalimu ambaye pia anahitaji pia kusimulia, naona ana furaha sana. Mwalimu, habari yako?
Nzuri za kwako.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema, kwenye hili tukio la leo umejifunza kitu gani?
Kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Nimejifunza watoto, yani Yesu akiwa ndani yao hamna kinachoshindikana. Lakini pia nimejifunza kwa habari ya walimu kuwa tayari muda unaofaa na usiofaa.
Okay. Si unaitwa nani?
Naitwa Angel Joshua.
Angel Joshua. Angel Joshua, leo hapa kulikuwa kuna tukio gani?
Kulikuwa kuna matukio mengi, ila cha muhimu kilichotukutanisha hapa ni kupokea vyeti kwa walimu kwa kufunga mwaka, pia kwa kutimiza mwaka katika kukaa katika shirika hili la watoto, na pia kutafuta washindi watatu watoto watakaosoma hadithi kwa ufasaha watatu.
Wewe ulitoa watoto wangapi kuja kushiriki kwenye tukio hili?
Nimekuja na watoto kama 13.
13. Je, umepata ushindi?
Hapana.
Kwa nini haujapata ushindi?
Siku zote kwenye mashindano kuna kushindwa na kushinda. Si kwamba wangu ni wabaya sana, ila wamezidiwa mbinu kidogo na wengine. Kupitia hilo
Okay, unajipangaje kwa kipindi kinachokuja?
nimejipanga kwamba nimejua kwamba mapungufu yangu yako wapi na ni kipi nifanye ili siku nyingine nichukue ushindi.
Na unawaambia nini wanaokutazama sasa hivi leo? Aidha ni wazazi au ni watoto au ni wachungaji?
Ninawaambia watoto, wachungaji, wazazi, kwanza wawaachilie watoto wao. Pia sisi walimu sio tuna kazi tu ya kufunza watoto, hata wazazi walio majumbani wanatakiwa kufunza watoto. Tusaidiane katika kuwafundisha watoto ili waweze kukaa sawasawa katika kumtumikia Mungu.
Okay, labda mwalimu, ni kitu gani ambacho umekipenda hasa kwenye hili tukio?
Kitu cha kwanza ni mashindano kwa watoto, kwa sababu ni challenge. Kwamba wengine wameumia kuona wenzao wamepata zawadi na wanasema kwamba na sisi safari hii ilikuwa sio kwetu, ila tutajipanga, hawatatushinda tupate zawadi. Ndio hiko kitu nilichokiona.
Asante, asante.
Wewe mwenye jina lako unasimama unakuja, halafu cheti unapokea.
Hapo ndio unarekodi.
Vyeti hivi ni vyeti ambavyo tumevidesign, ni vyeti vya kimataifa kabisa.
Unaona?
Mimi nasikitika kwamba hawakuja leo, lakini ndio hivyo.
Kulisafisha kuja angalia usimkate.
Mara nyingi napenda kusema na uweza ukakipresent ukiwa Marekani na kikubalika.
Fanya hivi.
Amen. Ukiangalia hapo kimeandikwa hivi, Club Director, yani wewe tangu leo tunakutambua kama Club Director.
Hapo unarekodi.
Certification is awarded to recognition with all reliable rights and privileges are hereby given for completing the required training and successfully establishing a Malachi Kids Club. Sawa? Ministry in the church. Hii Inatambulika kama lebo ya ministry Marekani. Sawa? Sio Tanzania. Ina maana design ya hiki cheti tumekidesign wewe kama unatambulika kwa level ya club director kwa Marekani. Amen. Ina maana ukienda na hiki kama Burundi hivi ukampelekea mtu wa Burundi anakuambia hii imetoka wapi? Sikitika yule ambaye hayuko hapa leo. Unajua vyeti na vyenyewe vina level zake. Si ndio jamani? Sisi ambao tumefanya fanya huduma hizi tunajaribu kuupdate vitu. Mpaka hata vyeti tunajaribu kuviupdate. Hivi vyeti tunavyopewa ndivyo tunagawa hata Marekani, ndivyo tunagawa Guatemala, ndivyo tunagawa Portugal, ndivyo tunagawa India. Ina maana wewe unapata cheti cha level moja na International Ability Partners. Sasa ambaye hayupo, mimi ninamsikitikia, lakini kila jambo na wakati wake, wala usijali. Amen. Basi tunaendelea namna hiyo.
Mary Frank Chacha.
Mary Frank Churchill. Panakupa yeye leo anakuwa kiroho. Hallelujah. Anaitwa Mary Frank Chacha. Amen. Yes. Moja na simu mbili mbili. Angalia zisijai haraka. Amen.
Estrida Mganga.
Estrida. Ni Estrida Mganga. Kuonaje? Kabla haujaondoka kuna kitu hatujafanya hapo kwenye cheti chako. Sawa? Ehe, yuko wapi yule baba? Hebu njoo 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 njoo. Kuna kitu tumesahau. Kwa hiyo ukishapata cheti, mwendee huyu baba huyu. Na mkurugenzi wa GCN Africa. Si ndio jamani eh? Nimesema mnahama level taratibu kama hampo hivyo lakini ndio mnaondoka.
Pankrasia
Amen. Karibu. Amen. Naona kuna watu pale wanachukua foto.
Eva Elias.
Eva Elias. Eva Elias. Eva sio alikuwa mke wa Adamu. Aha. Hallelujah. Ubarikiwe na Bwana. Eva Elias. Hii hapo. Hiyo moja hujachukua imejaa.
Hii bado
Bokyo Philomena.
Bokyo Phil. Alafu nakaa hivyo wanakuchukua foto. Hiyo hapo. Unaona nataka inawaka. Hapo sasa.
Isaya Ali.
Barikiwa sana. Isaya Allen. Isaya Allen.
hii ilikuwa
Isaya Allen. Amen.
Mungu akupe vizuri sana.
Maombi Elisha.
Maombi Elisha. Yaani hapa ni maombi ya Elisha wanayakumbuka. Yale maombi ya Elisha wanayakumbuka. Ehe. Maombi ya Elisha. Mbona kimbia haraka haraka? Na kule wanakuchukua foto. Ehe.
Mkumbo Simon.
Mkumbo Simon.
Okay. Oho.
Mkumbo Simon. Huyu nafikiri ameenda kuleta maji ya kunywa. Kumbe yupo. Haleluya. Mkumbo Simon.
Frida Thomas.
Strida Thomas. Strida Thomas. Barikiwa na Bwana. Strida Thomas. Very good.
Alfred Jasper Ngoda.
Alfred Jafet Ngoda. Alfred Jafet Ngoda. Huyu hapa anaitwa mzee wa kazi, mtume na nabii wa kimataifa, mkurugenzi wa GCN Majohe Pugu, karibu na uwanja wa ndege.
Vumilia Kiza.
Vumilia. Yote ya kicha vema vifaa.
Ehe. Hii hapa. Amen. Jonas Mwenda. Jonas Mwenda. Ehe. Jonas Mwenda ina maana Yona anayekwenda kuhubiri. Amen. Safi sana. Kule Uingereza linanukia vizuri sana. Linaitwa Rosemary. Sasa anakuwa tena ndugu yake na Kaini na Abeli tena huyo huyo. Amen. Great. Yeah, alafu anachukuliwa picha. Kuna mwingine Neema nimsikia lakini wewe Neema wako wapo. Neema Manase. Anzia kule. Neema Manase. Manase alikuwa mtoto wa Yakobo au wa nani wa Yusufu. Wa Yoshua. Pole. Na wewe una malaika wengi nyuma yako hata huwezi kuanguka. Angel. Wa nani? Wa Jafet, wa Joshua. Amen, barikiwa. Jennifer Abraham. Ah, huyu ni Abdallah. Wewe. Jennifer Abdallah. Allahu Akbar. Huyu anaitwa Jennifer Allahu Akbar. Yaani Abdallah. Safi sana. Ehe. Amen. God is good. Ehe. Jennifer Tesha. Ina maana ukisema Tesha ina maana otesha miti mingi, mazingira yawe mazuri yapendeze. Umesikia hivyo? Yaani Jennifer otesha, yaani panda miti mingi, mazingira. Amen. Unajua mwalimu watoto inabidi uwe mchangamfu. Sio unakaa umenuna mpaka unawatisha watoto. Amen. Margaret Selemani. Waha wanasema Margarita. Margaret. Hallelujah. Ubarikiwe na Bwana. Amen. Margaret. Margaret. Amen. Noel Maungu. Noel yani Christmas, Yesu amezaliwa. Kwa hiyo Yesu atazaliwa kesho. Amen. 1 2 3. Kwa hiyo na utaenda TBC. Hiyo nyingine hivyo hivyo. Yes. 50. Amen. Nairudia 0755 655 950. Narudia kwa mara ya mwisho, unatamani kuendelea nayo au kurudi nayo. Sawa na kusema zipo series nyingine za mafunzo mbalimbali zitakazofuata. Ukisema hapa nilipofikia mimi basi nimepata cheti changu nimemaliza, navyo vyote. Ila ukisema ninataka kuendelea na GCN, sasa inabidi uwe partner wa GCN. Tumetambua kutoa mchango wa shilingi 10,000 tu. Elfu ngapi? Ngapi? 10,000 kwa mwaka mmoja. Amen. Yaani ule mchango wa 10,000 ni ile tunasema membership fee, partnership fee. Unachangia kwamba kweli huyu mtu tuko pamoja. Tuko pamoja. Sio kwamba unalipia malipo ya mafunzo wala ni ile kwamba huyu mtu tuko naye, huyu mtu tunafanya naye kazi pamoja, hili kanisa. Yaani sio wewe mwalimu, ni kanisa. Naelewa nieleweke? Maana inawezekana kanisa moja mko walimu watatu, wanne, watano. Hiyo 10,000 sio kwa mwalimu, ni kwa kanisa ndio linatoa hiyo shilingi 10,000. Sawa jamani? Kwa hiyo sasa ina maana hivi, kinachofanyika hapa ni kwamba mimi nitakutajia namba yangu ya simu. Nenda kaongea na mchungaji, kampe taarifa hizi. Ameridhia, chukua hiyo shilingi 10,000, tuma kwenye simu yangu, halafu tuma na jina la nini? La kanisa lako.
Mawasiliano yaruhusiwa. Tutaingiza kwenye kumbukumbu ili tuendelee kuwasiliana. Sawa jamani? Nikumbushe, nikutajie namba zangu uziandike. Ukishafikia na mchungaji wako kwamba tunaendelea na huduma, tuma shilingi 10,000. Hizo nimesema ni za ushirika, sio malipo kwamba unatulipa. Tulichofanyia ni.